Alhamdulillahi rabbil alamin. Tukianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na tukimtakia rehma na amani mtume wetu zimwendee aliyoko, kadhalika tukimuomba Allah atujalie kuwa miongoni mwa watu wema, Allahumma amin. Ndugu zangu wa Kiislamu, bado tungali kwenye darsa letu Taarifu al-anami bi ahammi ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga. Na tayari tumepitia visomo vingi kidogo hapo nyuma kama vinne kuhusu hukumu ya saumu, nguzo za saumu, tukazungumzia kwa kuweza kuitambulisha saumu na mengineyo ambayo tumeyapitia. Na leo tukaona kama ilivyo tabia ya mwanadamu, huwa unapomweleza fadhila au ubora wa kitu huwa anakipupia sana. Mfano wa karibu, ikiwa mwanadamu atakuwa akitumika hajui mshahara wake au malipo yake ya kazi anayoitumika, inakuwa ni vigumu sana kuweza kuwa na nguvu ya moja kwa moja ya kujituma kunako kazi. Lakini ikiwa kwamba anatumika akawa anajua ninatumika, malipo yangu kashi nitayapata ni haya, atakuwa na nguvu na roho ya kuweza kutumika ili aweze kufikia malengo ya kile anachokihitaji. Na hivyo ndivyo hali ya mwanadamu kadhalika siku zote ilivyo. Wengi katika masala ya kidunia huwa tunaona kwamba tupate hapo kwa hapo, lakini ukimweleza mtu mambo ya kiakhera, ya kumwambia kwamba kuna thawabu utazipata kwa Allah, huwa mtu akipuuzia. Lakini ndiyo hali hiyo tumeamua leo kuzungumzia fadlu saumi, fadhila au ubora wa saumu au ubora wa funga. Katika kufunga kuna malipo gani? Katika kufunga kuna ubora gani kwa mwenye kufunga? Tutaianzia hadithi ambayo aliipokea sahaba mtukufu an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, akisema kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, akihakikisha kutoka kwa mtume rehma na amani za Allah ziwe juu lake, akisema ya kwamba man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, rawahu Bukhari. Hii ndio hadithi ambayo tutakayopitia kunako muda mchache, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kwamba atakayefunga Ramadhani kwa imani na akatarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kile kitendo chake cha kuweza kujifungisha au cha kuweza kujizuia, akatarajia kwamba malipo yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa, basi Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Na leo Waislamu tunafahamu kwamba hakuna jambo ambalo linalompasa mwanadamu kuweza kulifanya kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kutenda mema ili aweze kufikia thawabu au thawabu ambazo itakuwa ndio sababu ya yeye kwa huruma wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuweka ndani ya pepo. Na hakuna jambo baya ambalo ndio sababu ya mwanadamu kuwekwa motoni kama vile mtu kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujichumia madhambi. Wanawazuoni wakapitia katika hadithi hii wakasema hadithi hii ina sharti mbili au ina mambo mawili ili mtu afikie kusamehewa madhambi yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi hii sharti ya kusamehewa madhambi, sharti ya kwanza, fa in sumta ramadana imanan, ikiwa mtu atafunga Ramadhani, atajiziwia kutokana na saumu hiyo ya Ramadhani kwa imani, huku akitarajia kwamba fa inna siyamahu fardu min Allahi ta'ala Yajibu adau, ya kwamba hii saumu ambayo ninaifunga ni lazima kwa mwanadamu Muislamu ambaye kaeneza vigezo vyote, na ni wajibu ambao aliyouwajibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu kuweza kuutenda. Nikawa nimesikia hayo na kuweza kuyakubali na kuweza kuyatenda, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu stajibu, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi ambao mlioamini itikieni nyito za Mwenyezi Mungu na mtume wake pindi ambapo wanapokuiteni katika kuyafanya mambo ya kheri, katika yale ambayo yatakayokupeni uhai. Ndiyo Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mumefaradhishiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa mja atafahamu hayo kwamba huyu ni wito wa Mwenyezi Mungu, akauitikia wito huo kwa kuweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa imani, akafahamu kwamba nafunga malipo yangu mimi ni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walam tasumhu takhfifa liwazni, na akawa hakufunga isipokuwa akitarajia malipo yangu mimi ni kwa Allah, na si kwamba mtu anafunga. Baadhi ya watu wanadai kwamba kitendo hicho cha kuweza kujiziwia kuweza kufunga yeye ni kwa nini kufanya regime. Mtu anaona la, mwezi huyu wa Ramadhani umeingia, ni profite au ndio wakati nyeti wa mimi kuweza kufanya regime. Yani yeye anaona kwamba kitendo kile cha kuweza kufunga hakitilii umaanani kwamba ni ibada ya Mwenyezi Mungu, haitilii umaanani kwamba ni wajibu wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi aliyotuwafaradhishia. Yeye akaona kwamba ndio wakati wangu nyeti mimi wa kuweza kufanya regime, wa kuweza kupunguza wazni, uzito wangu wa mwili mimi. Basi mtu huyo ile sharti atakuwa hajaweza kuikamilisha. Au ilajan limaridin au ghairi dhalika, au kuna mwingine kenda hospitali wakamwambia kwamba kwa maradhi yako ya presha, kwa maradhi yako ya kisukari, ili uweze kupata tiba nzuri ni wewe kupunguza kula kwa masaa kadhaa. Kisha Ramadhani hiyo ikaja, akasahau kwamba ni wajibu wa Mwenyezi Mungu, yeye akasema ndio wakati wangu mimi wa kutekeleza lile jambo langu kwa ajili ya kuweza kupunguza uzito wangu, kwa ajili ya kuweza kujitibu mimi maradhi yangu. Akayafanya hayo na kusahau kwamba ni wajibu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Ramadhani, na kuweza kuitikia ni wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtu kama vile huyo akifanya hayo atakuwa hajakamilisha sharti ya kwanza ya mtu kufikisha kunako msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao Mwenyezi Mungu atautoa kwa madhambi ambayo yaliyotangulia. Ama sharti ya pili, wa in sumta Ramadanan, na ikiwa mtu atasumu, atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ihtisaban, akatekeleza sharti ya pili kwa kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, liajri wal mathuba, akategemea malipo kwa Mwenyezi Mungu na thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba nikifanya hivi ninatarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu huyo walam tasum Ramadana riaa, walam tasum Ramadanan riaa wa sum'atu, au mtu akawa hakufunga Ramadhanan kwa ajili ili watu waweze kumuona, watu waweze kumsifu kwamba fulani bwana naye kafunga Ramadhani, fulani bwana na yeye kafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana kuna watu leo tumegawanyika kuna kwa aina tofauti. Kuna mtu anafunga Ramadhani kwa kufata kumbo, kuna mtu anafunga Ramadhani kwa kuwa ni ibada ya musimu imefika, basi na yeye ni wakati na yeye aweze kufunga. Anafata kumbo, hajui kwa nini amefunga, Kwa kitu gani kimempelekea afunge? Kwa kuwa ni ibada ya musimu, umma wote unafunga na yeye analazimika tu kufunga, hajui yale ambayo yaliyompasa yeye kuweza kufunga. Mtu huyo anakuwa hajui ni lipi la kuweza kufanya. Ndio wale ambao tunafunga ili ni ibada ya kawaida kwenye umma, tunafunga ili watu wote wanafunga. Ikiwa sintofunga mimi nitaonekana kwenye umma kwamba mimi nimekhalifu amri. Anafunga watu wamuone, watu waweze kumsikia. Huyu mtu atakuwa hajakamilisha sharti ya pili ya kutegemea malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali atakuwa amefunga kwa kuonwa, kwa kusikika tu kwamba mtu huyo amefanya. Na ikiwa mtu atafunga kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, akategemea malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye atakuwa amefikia miongoni mwa yale mambo ambayo natija ya mwisho Mungu anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambi insha Allah. Huyu ndiye atakuwa amefikia nafasi ambayo Mtume anasema kwamba Allah atakuja kumsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Ama faida ya pili ya hadithi, katika hadithi nyingine ameipokea sahaba mtukufu Abu Huraira akisema ya kwamba kutuonesha nafasi ya saumu, fadhila na ubora wa mtu kuweza kufunga, malipo makubwa kwa mtu ambaye anaweza kujiziwia kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, anasema kwamba kullu amali ibn Adam lahu, kitendo chote, matendo yote ambayo mwanadamu anayoweza kuyafanya ni ya kwake, yani thawabu zake anazipata yeye, illa siyamu, isipokuwa saumu. Hii ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ibada pekee ya Mwenyezi Mungu, hili ni tendo pekee la Mwenyezi Mungu. Fa innahu li, Mwenyezi Mungu anahakikisha kusema saumu hiyo ambayo mja anayeifunga ni ya kwangu, kwa kuwa ibada zote mtu anazozifua, anazozitekeleza, anazifahamu kwamba haya ni malipo ambayo natoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni haya na haya na haya, isipokuwa saumu malipo yake anayajua ni Allah, wa ana ajzi bih, ndiye ambaye anaifahamu nini ambacho mimi nina uwezo wa kumlipa mja wangu. Na malaika wao hawafahamu malipo ya saumu, malaika hawafahamu ujira wa saumu, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayefahamu ujira na ubora wa saumu ya mwanadamu. Kwa kuwa mwanadamu ana uwezo wa kuingia ndani akajifunganiana, akatumia chakula chake, akatekeleza shahawa zake za kiwiliwili, hakuna anayemuona, hakuna anayefahamu ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaiona nafsi yako, anauona mwili wako, anaona roho yako, matamanivu yake, lakini yote hayo umeacha kwa ajili yake. Ndio Allah anasema wa ana ajzibi, malipo ya saumu hakuna anayeyafahamu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye anayelipa saumu. Ndugu wa Kiislamu, tusimame hapa, kisha tutakuja kutekeleza mengine madarasa baadaye insha Allah, katika faida ambayo tutaenda tunapeana baada ya moja na nyingine, kuhusu mtu afanye ibada anafahamu kwamba malipo ninayoyapata kwa Allah ni haya, malipo ambayo ninayopata kwa Mwenyezi Mungu ni haya. Ndiyo itatupelekea sisi kuzifanya ibada zetu kwa kuraje, ndiyo itapelekea sisi kuzifanya ibada zetu kwa yakini, tunafahamu kwamba tunafanya na malipo yake kwa Allah ni haya. Tukimwomba Allah awarehemu, awahifadhi mashekhe zetu na walimu zetu, wazazi wetu waliotangulia na Waislamu wote kwa ujumla. Kadhalika na sisi ambao tuko hai, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atukinge na kila shari, balaa, misukosuko, na tujalie kheri na mazuri duniani na akhera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.